Kutokea hapa hapa Afrika, leo tunazamia kule kaskazini mwa nchi ya Namibia ambapo kuna kabila la Himba. Hawa pia wanajulikana kama Ovahimba. Ni jamii ya wafugaji na wahamiaji ambao nimekuambia wanapatikana kule kaskazini mwa nchi ya Namibia, wakijulikana kwa mila zao na desturi za kipekee kabisa. Sasa watu wa Himba wamehifadhi urithi wao wa kitamaduni huku kukiwa na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba kutokana na mabadiliko ya mwenendo wa maisha katika jamii. Kuna baadhi ya tamaduni watu wamekuwa wakiziacha kutokana na kubadilika kwa dunia na watu ambavyo wanachangamana na watu mbalimbali na kujifunza vitu vipya, hasa katika kuzingatia usasa zaidi. Sasa ikiwa ni pamoja na magonjwa ya milipuko, mauaji ya halaiki na uboreshaji wa nchi yao, baadhi ya changamoto hizo wamekuwa wakikutana nazo na vikwazo vipya ambavyo vinahusishwa pia na mabadiliko ya hali ya hewa. Na leo kwenye makala hii tutaangalia mila za kuvutia za kabila la Himba, ikijumuisha pia asili yao ya mitala, ukarimu kwa wageni na ustahimilivu wao licha ya mabadiliko ya nyakati. Kutokana na nyakati, watu wengi huacha zile tamaduni ambazo zinaonekana ni za kishamba. Lakini pia kwa hawa wao bado wameendelea kuzishikilia kwa sababu ndizo ambazo zinawafanya waendelee kutambulika. Sasa hapa kuna mambo machache kuhusu kabila la Himba, kabila la Kiafrika ambalo hutoa mke kwa wageni. Wewe mgeni ukienda kutembelea katika kabila hili bwana, lazima upewe mke kama kipozeo, yani kama zawadi bwana, chukua huyu mke, pumzika naye kidogo upate nafasi ya kujivinjari kama kumkarimu mgeni. Jambo la kwanza ni matendo ya mitala na mipango ya ndoa. Kabila la Himba linakumbatia sana au linashikilia sana mitala, likiwa na wastani wa wake wawili kwa kila mwanamume. Na ndoa mara nyingi hupangwa na wazazi ambao huchagua kwa uangalifu familia zinazofaa kwa wana na binti zao. Na zoezi hili linaimarisha vifungo vya kijamii ndani ya kabila na kuhakikisha kuendeleza kwa njia yao ya kipekee ya maisha. Kwa hiyo wanazingatia sana katika utaratibu wa kuoa, lakini pia wanabagua zile familia kwamba familia ipi kijana anastahiki kwenda kuoa, na wazazi wanahusika katika kipindi ambacho kijana anapotaka kuoa, wazazi huhusika kwa asilimia kubwa. Jambo jingine ni ukarimu, kutoa wake zao kwa wageni. Ukarimu una umuhimu mkubwa sana miongoni mwa Wahimba. Kama ishara ya ukarimu, wanaume Wahimba mara kwa mara huwapa wageni wanaowatembelea fursa ya kupata raha kwa kumpa mmoja wa wake zao, kwa sababu wanakuwa na wake wengi, kwa hiyo huchagua mmoja kati ya wake zake. Katika matukio haya, mgeni hulala na mke wakati mume anakaa nje kwa heshima, na zoezi hili linaonyesha kujitolea kwa kabila la Himba katika ukarimu na nia yao ya kushiriki rasilimali na kutoa faraja kwa wengine. Kwao hawa wanaamini kutoa mke kwa mgeni ni faraja na inaondoa stress, misongo ya mawazo na inamrudisha mtu kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia taratibu za kupita na tohara. Wavulana na wasichana katika kabila la Himba hupitia taratibu za kupita kabla ya kuoana. Mpito huu wa sherehe kutoka kwa utoto hadi utu uzima unahusisha mila na mafundisho mbalimbali. Na hizi huwatayarisha kwa ajili ya majukumu yao ya baadaye ndani ya jamii. Na zaidi ya hayo, wavulana na wasichana wote hukeketwa kabla ya kufikia balehe na huashiria kuingia kwao katika utu uzima na kuimarisha maadili ya kitamaduni. Na nyingine ni ustahimilivu katika kukabiliana na changamoto. Kabila la Himba bwana linaonyesha ustahimilivu wa ajabu sana na katika historia yao yote ya maisha, hasa kwenye kukabiliana na changamoto. Licha ya kuvumilia magonjwa ya mlipuko, mauaji ya halaiki na matatizo mengine, wameweza pia kuhifadhi utambulisho wao wa kitamaduni na mtindo wao wa maisha. Lakini uboreshaji wa nchi yao unaleta changamoto mpya, hasa nchi ya Namibia, kwani kabila linajitahidi kuweka usawa kati ya mila zao na athari za ulimwengu wa kisasa. Unajua, kutokana na ulimwengu unavyobadilika katika nyakati hizi, watu wamekuwa wakiboresha baadhi ya mila na zingine ambazo zinaonekana ni mbaya, zinazozingatia haki za binadamu kuendana nazo, zile ambazo hazizingatii haki za binadamu wanaachana nazo. Lakini hawa wanahakikisha namna ulimwengu unavyobadilika, wanaendana nao kwa kuboresha hizo hizo mila zao, hawaziachi. Lakini pia Sababu nyingine ni mabadiliko ya tabia nchi, changamoto ambayo inawakumba pia. Watu wa Himba sasa wanakabiliwa na changamoto za ziada ambazo zinahusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Wakiwa wafugaji wasiohamahama, wanategemea sana mifugo yao na mazingira asilia kwa ajili ya kujikimu. Matukio yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, hali ya jangwa na uhaba wa maji yanaathiri moja kwa moja mtindo wao wa maisha wa kitamaduni na hivyo kusababisha matatizo katika kudumisha maisha na desturi zao za kitamaduni. Kabila la Himba pamoja na mila na desturi zake tofauti ni ushuhuda wa ustahimilivu wa binadamu. Kama jumuiya yenye wake wengi, wanapanga ndoa ili kuhakikisha mahusiano ya kijamii, na ukarimu wao unang'aa sana kupitia desturi ya kutoa wake wao kwa wageni. Na taratibu za kupita na tohara zinaashiria mabadiliko yao hadi utu uzima, huku pia wakikabiliana na shinikizo za uboreshaji wa taratibu hizo au tamaduni hizo kuendana na mazingira ya kisasa. Kabila la Himba linajitahidi sana kuhifadhi urithi wake wa kitamaduni. Mabadiliko ya hali ya hewa pia yanaleta changamoto mpya kwa watu wa Himba ambao huwa wanategemea kukaa eneo moja, sio wafugaji ambao wanahamahama. Kwa hiyo changamoto ya hali ya hewa inawakumba na kuwasababishia pia kuwa na ustahimilivu wa kuendelea kuvumilia, kwa sababu ni moja wa watu ambao wana uvumilivu mkubwa sana wenye matatizo. Na hii pia inalinda maisha yao na inahifadhi utambulisho wao kwa vizazi vyao ambavyo vinakuja.